Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, nimepata taarifa za hujuma ambao zitafanywa kupitia mawakala ambao wataingia kuhakiki uchaguzi katika vituo. Na hujuma hii imeshaanza kutendeka. Wameshaanza kukusanywa watu nchi nzima, mawakala bandia, mawakala ambao wanapewa mafunzo siku ya Jumanne na Jumatano. Mawakala hawa watapewa shilingi 100,000 za Tanzania. Baadhi ambao wamekwishaitwa katika vikao wameshalipwa dola shilingi 20,000 kama advance. What a shame. Ndio maana Sirro alikuwa anazungumzia kwamba msitumie njaa za Watanzania vijana hawa kwa ajili ya matakwa yenu ya kisiasa. Kwa hiyo CCM wamepanga kuweka mawakala bandia kila vituo wakishirikiana na wakurugenzi wa uchaguzi. Taarifa ambayo nimeipata ambayo nitaiweka hapo kwenye heading, kwenye sticker, ni kwamba mawakala hawa watakutanishwa na mtu wa usalama wa taifa pamoja na polisi moja ambaye atawekwa bandia na mkurugenzi wa uchaguzi katika jimbo hilo. Jimbo mojawapo ni Moshi na jimbo la Morogoro. Watakapokutana siku ya kwanza watapewa semina. Wakishamaliza kupewa semina siku ya uchaguzi wataingia mapema kujaza fomu fake, kujaza fomu za uwakala na kusainishwa. Wataingia katika vituo hivyo wakijifanya ni mawakala wa vyama vingine. Watajifanya ni mawakala wa NCCR, TLP na kadhalika. Hao kura zao zitaingia kwa CCM. Lakini pia kuna mawakala ambao watatengeneza ubandia kwenye baadhi ya vituo vingi nchini, vingi tu, watakaojifanya ni mawakala wa Chadema ili waweke confusion, ili waweke confusion. Watakapokuja mawakala halisi wagomee wasiingie, kwamba wakala wenu kashaingia, aliyetambulishwa, aliyesainishwa. Kama vile walivyokuwa wanawaambia wagombea ubunge kwamba kuna mwingine ameshachukua fomu, kuna mwingine amesharudisha fomu, alitambulishwa, wakati si kweli, alikuwa ni mtu tu feki au pengine hata hayupo. Ndicho kinachoendelea sasa. Na hapa ninapozungumza nimesha verify. Wameshakutana maeneo ya Moshi na Morogoro, na wale waliokutana wamepewa shilingi 20,000 kama advance, zimebaki shilingi 80,000 watapewa baada ya uchaguzi. Ndicho kinachoendelea.